Mwijaku ameenda Mwanza na Chibu Dangote. Ulikuwa unapigania penzi la Kajala na Harmonize, wamerudiana kama unavyotuambia. Vipi kitendo cha Mwijaku kukaa karibu na Diamond Platnumz kwenu kama Konde Gang kinawapa picha gani?
Da, ni kosa kubwa sana Mwijaku kufanya kitu kama hicho yani. Yaani kwanza yule pale ni hivi ni mamluki inaitwa eh? Yaani kwamba Mwijaku mimi naweza nikasema ni mamluki ambaye ametoka kwa Harmonize kwenda kwa Diamond kule ni kupeleka si kwanza kutoa siri ambazo zipo kwa Harmonize kuzipeleka kwa Diamond. Yaani ikae ikijua hivyo yani. Yaani kwamba sisi mashabiki wa Harmonize hatutaki kumsikia kabisa yani Mwijaku asije akamuongelea Harmonize akajifanya anamjua. Na wakati tuliamini akiwa pale nyumbani, alafu mwisho wa siku anaenda kwa Diamond, na maanisha kule atapeleka umbea unaoendelea. Huo sio mtu mzuri yani. Yeah, so yani Mwijaku naweza kusema amefanya kitu ambacho yani ni kibovu na hatutaki kumuona kabisa sisi, yani sisi mashabiki wa Harmonize hatutaki kumuona kabisa akiwa na urafiki na Harmonize.
Kwani unahisi kuna tatizo ambalo litajitokeza?
Litajitokeza. We ni kitu ambacho hakiwezekani. Wewe unamuona Mwijaku jinsi kwanza Mwijaku lopolopo. Yaani yule achelewi kulopoka yani. Hapo ushangaa akipewa fungu anaanza kuongea Harmonize 1 2 3 mimi ndo nimerudisha penzi. Wewe sio kweli. Yaani yeye ndo atajitamba hivyo, lakini mimi ninachoamini kwamba yani kitu alichozingua Mwijaku, Mwijaku umezingua kwenda kuweka urafiki huko kwenye timu nyingine. Sisi mashabiki wa Harmonize hatutaki kukuona kwenye chama la Harmonize.
Bwana, yani hutaki kabisa.
Yaani ndo namwambia yani. Yaani kwamba Mwijaku umezingua na umeharibu yani kinoma noma. Sisi tunakumind wala tu. Yaani hata kama wewe ulijua huko umefuata mchele utajua mwenyewe, lakini umeharibu. Si miko yetu haiko hivyo. Ukiamua kustiki sehemu moja, stiki sehemu moja. Au masuala yako ya kulandalanda huku na huku, bro utakuja kupiga mawe umefeli.
Kwa kitu gani ambacho kilikufanya ukae kwa upande wa Konde?
Namkubali mzee. Yaani Harmonize mimi namkubali, sio siku sio mchana yani namkubali, ni msanii mkali. Yaani oya sio poa, Harmonize ni msanii mkubwa sana yani. Anajua. Anajua na hajawahi kukosea Harmonize. Oh, Harmonize anaimba ni Harmonize. Alafu Harmonize ana roho nzuri na ndio maana anapigwa vita. Unajua ukiwa na roho nzuri unapigwa vita eh? Yeah. Ukiwa na roho nzuri unapigwa vita ili usiweze kuwasaidia watu.
Na ukweli gani kwamba wako Zanzibar?
Mimi ndo najua. Ya, najua kwa sababu wamerudiana na naamini bata lao wameenda kulila, yani wapo wanakula bata Zanzibar. Ya.
Okay, mitandaoni bwana kuna mambo mengi sana. Nimeona Paula na Rayvanny pia mambo hayako sawa. Shida iko wapi? Je, mamake anaweza kawa ndio chanzo?
Kiukweli sitaki hayo, siyajui sana japo nayasikia. Ila kitu kinachoniuma mimi ni Paula kumkasirikia mama yake na kumblock mama yake kwenye mitandao ya kijamii.
Hivi amemblock eh?
Ya, hataki kabisa, yani hataki kabisa kuwa mama yake yani, na ni kitu ambacho da kimenisikitisha sana. Ya.
No. Nilikuwa najaribu sijapita kwenye account na kuangalia baadhi ya vitu vingi. Amemblock ni tokea lini?
Baada ya kujua tu Kajala na Harmonize wamerudiana. Ya, ndo akawa amefanya hivyo.
Akawa amefanya hivyo.
Ila na imani mimi ni mpaza sauti, nikikaa na Paula ili jambo tutalimaliza.
Mambo yanakaa sana.
Ya, itakaa sawa.
Unahisi ni sababu tu Harmonize kwa sababu labda amerudiana na mamake ama kuna vitu vingine huenda vinaendelea?
Kuna zile figisu za kipindi kile kusema kwamba Harmonize sio alikuwa anamtaka Paula. Hiyo hayo ilishapitaga yani. Yaani alishapitaga, ila sijajua hapa katikati kuna kitu gani, labda huenda kuna watu wanaona kama Harmonize ana ni mkosefu baada ya lile jambo kutokeaga. Unakumbuka kipindi cha nyuma kwamba sio alimtaka sio mwanae. Hayo yote Harmonize alishakiri kwamba hatoyafanya tena. Yaani hatoyarudia. Na ndio maana labda huenda kuna kitu kama hicho kimetokea, lakini mbali na hayo mengine ya kusema si mpaka Paula kununa kumnunia mama yake, mimi naona kama anakosea. Ila tuachane nayo, ila mimi furaha yangu ambapo unaniona mpaka leo sina bango. La sivyo mngeniona na bango, wamerudiana na mimi ndo nimefanya mpaka Kajala na Harmonize wamerudiana.
Wamerudiana. Kuna mtu ambaye anaweza kana kusikiliza anajiuliza umefanyaje, yani umefanya fanya vipi na sio Mwijaku?
Mimi unajua kuna watu wanaongea tu wanamuombea msamaha, walikuwa wanamuombea msamaha nani Harmonize kwenye mitandao, kwenye kutuma tu kucomment. Ile kucomment haisaidii. Ila mimi nikaja nikasema hivi, hii inawezekana, kwa nini Harmonize ateseke? Harmonize bila mkubali, kwa nini ateseke? Mimi nikaja na ujumbe wangu, bwana Kajala, usipomsamehe Harmonize nitajiua. Nakupa mwezi mmoja. Tushaukata mwezi. Kwa hiyo mimi nilionana mpaka na Kajala.
Okay.
Nikamwambia usipofanya hichi kitu mimi nitajiua kweli. Kwa hiyo maana utakuwa umempoteza Mtanzania ambaye anapigania penzi la Harmonize. Kwa hiyo utakuwa umempoteza Mtanzania, afu na damu yangu itakutesa.
Kwa sasa hivi una ukaribu gani na Kajala?
Sina ukaribu naye sana, ila naona ameona jambo lilo. Kuna watu naamini watakuwa wamenuna mimi kurudisha penzi la Kajala na Harmonize.
Shauri yako. Inabidi sasa hivi hata niwe natembea na bodyguard, maana mimi nishapigwa bro. Nimeshakutanaga na watu wakanipiga wakaniambia kwa nini unamshabikia Harmonize? Hivi ni kweli mtu unapangiwa kumshabikia msanii unayempenda? Sio kweli. Kwa maana mimi nilifanyiwa janga kama hilo nikaona sio mbaya. Hiyo yote kwa sababu napambana. Yaani mimi mpaka unavyoona mimi nimepitia mengi, umeona hichi kidole? Nilipigwa.
Eh bwana. Na watu ambao hawampendi hapo.
Ya ni hii nilipigwa na mlinzi wa Kajala. Kwa sababu alijua labda mimi nataka kuiba kwenda nyumbani kwake kwenda kuiba.
Uliniambia kwamba ulipata nafasi ya kwenda kwake.
Ya.
Kwa hiyo kipindi hicho ndo ugomvi ulitokea.
Hapo hapo ndo sekeseke likatokea, wakadai kwamba labda mimi ni mwizi na mimi katika ubishi wangu nikapigwa kama hivi. Lakini sio kesi yote nimesamehe. Yaani nitasamehe kwa sababu Kajala na Harmonize wamerudiana na kitu ambacho nilikuwa nakipigania kimeshakuwa kikubwa na habari mbili kubwa sana ni watu ambazo hawazijui.
Okay. Unaweza kudokeza?
Sio kweli. Na nitaonekana kama naharibu siri za watu, ila ngoja tu nidokeze kidogo kwamba sisemi tarehe ni lini, ila Harmonize ana watu wataniona chizi la jua, ndio hivyo, ni kwamba Harmonize anamnunulia Kajala ndege.
Eh bwana.
Yaani iko hivyo yani.
Hatari hiyo.
Hiyo habari ndo kubwa na wapeni kwamba Harmonize anamnunulia Kajala ndege. Wasioamini watakanaona mimi nadanganya, ila habari ndio kwamba Harmonize anamnunulia Kajala ndege.
Mwanazibia umeisikia hiyo eh? Okay, sawa. Kwa mtu ambaye labda anaweza akawa anataka kutambua kidogo hata kama sio sana. Fununu hiyo umeitoa wapi?
Mimi unajua mimi mpaka nimeunganisha penzi la Kajala na Harmonize.
Kwa Kajala mwenyewe?
Dai. Mimi ilibidi hata Watanzania wanipe zawadi, sijui sijui Harmonize anipe zawadi gani yani, au Kajala sijui anipe zawadi gani. Da! Yani bro, kuna muda hadi sometime hadi machozi anataka kunitoka kwa sababu mimi nilitaka kupelekwa mpaka Mirembe na ndugu zangu walijua mimi chizi. Siku moja nimeamka nikakuta nimefungwa mikono na miguu. Nauliza ndugu zangu nini? Baadhi na watu wakaniambia mimi ni chizi
Kwa sababu ya unavyohangaika.
kwa sababu ninavyohangaikia penzi la watu.
No, noma. Kuna watu mnaumia. Ilifikia?
Ilifikia hatua mimi nilikuwa sili mzee. Hapa mimi nimenenepa, mimi nilikonda. Huwa nimepitia mengi sana mpaka na mengi sana ya kuongea, na sisi tutaongea zaidi kwa sababu wahusika wenyewe hapo wanakula bata. Msishangae hata na mimi nikaenda Zanzibar kula bata. Naweza nikaitwa.
Nakubali. Kwa sasa hivi furaha ambayo unayo, unaipa level zipi za mafanikio kwa Hamu? Kwa sababu mwanzoni kuna watu walisema alikuwa anaenda down kwa sababu ya stress za mapenzi.
Ya kabisa, ilifikia hatua Harmonize na sidhani angekuwa anatunga hata mistari mibaya mwanangu. Anasingeweza kutuwakilisha kimataifa. Ilifika kule kidogo Harmonize alikuwa unajua mapenzi yanaumiza. Harmonize angedrop kwa sababu alikuwa anateswa na Kajala.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.